Lissu tayari mwenyekiti, utachukua fomu ya kugombea urais. Unajiona unao uwezo wa kuweza kumshinda mgombea wa CCM ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe kuweza kuchukua nafasi yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 7?
Nina uhakika kwa asilimia 95. Na wakati ukifika, nimeshazungumza kwenye runinga nyingi tu na leo narudia kwamba nitachukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu 2025. Kuhusu hakika wa kushinda, chama chetu kikinipa ridhaa ya mimi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu 2025, nina uhakika wa kushinda kwa asilimia 95.
Kumshinda mgombea na wagombea wengine ambao
Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi hao siwazungumzii sana, tunamzungumzia aliyoko madarakani. Kwamba kwanza nina sera za kutosha na nitazizungumza nitakapochukua fomu. Nitachukua fomu, nitagombea urais. Kwa hiyo nawaomba tu chama chetu wanipe ridhaa ya mimi kugombea urais mwaka huu 2020.
Mbowe alishindwa, Slaa alishindwa, Lowassa alishindwa, Lissu pia alishindwa.
Mimi sijawahi kushindwa, maana sijawahi kugombea.
Kitu gani unacho cha zaidi kuwazidi au wagombea wengine ambao wamewahi kusimamishwa na chama yako ya Chadema lakini wakashindwa kuchukua dola, na wewe unaona kwamba utakamata dola?
Kwa bahati mbaya zaidi au kwa bahati nzuri niseme kwamba kila mmoja hao uliowataja waligombea, kila msimu waliogombea kulikuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nikizungumza mambo ya Mheshimiwa Mbowe aligombea mwaka 2005, na sera alizokuwa anazitumia zingine kwa sasa hazipo, yani zile changamoto hazipo.
Na tano.
So itakuwa na waonea. Mimi kinachonipa uhakika nitakuja na sera zangu ambazo najua zinaendana na mabadiliko ya tabia nchi yetu na zinaendana na changamoto zinazotukabili kwa sasa.
Bwana Romanus Mapunda anasema endapo chama yake itamupitisha yeye kuwa mgombea urais kwa mwaka wa 2025, anaamini kwa asilimia 99.999999 atamshinda mgombea urais ambaye pia ndo rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Hicho ndicho ambacho anakiamini. Tuko hapa kusubiri kuona rais mpya wa awamu ya 7 ya Tanzania, Mr. Romanus Mapunda.
The Bantu, The Bantu.